Yoyote ambaye utaanza kutazama na kufuatilia video hii nzuri ambayo inatumia muda huu kuyaachilia mafundisho ya neno la Mungu yatakayokujenga na kufanya kuwa mtu bora katika majira yako. Somo ambalo tunakwenda kujifunza pamoja, nimeweka title hapo, ni aina tano za watu watakaotawala duniani siku za mwisho. Aina tano za watu watakaotawala duniani siku za mwisho. Kwa hiyo punde utakapoanza kutazama video hii, jambo la kwanza ambalo ningependa ufanye ni kushare ili na mtu mwingine yoyote atakayeingia mtandaoni wakati huu au wakati wowote aweze kuona video hiyo. Unaposhare unaruhusu marafiki zako na wengine wote wanaofuatilia ukurasa wako wa Facebook pia kutazama na kujifunza kupitia video hii. Lakini jambo la pili, unapoanza kutazama, comment hapo niambie unatazama kutokea wapi. Wakati unafuatilia somo unaweza pia kucomment kuniambia nini unajifunza. Tungependa kupata pia mchango wako kutoka kwako unayetutazama, ukituambia unatazama kutokea wapi. Nikupe nafasi hii uweze kumshukuru Mungu pamoja nami wakati unapoelekea kuanza. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya majira haya na muda huu. Nakushukuru kwa ajili ya kila ambaye atanitazama, mwanamke, mwanaume ambaye ataweza kutumia muda wake mfupi kujifunza kupitia video hii ya mafundisho haya. Ninaomba neno lako la uzima, neno lako ambalo ni kweli, neno lako ambalo ni nuru, neno lako ambalo ni roho, likawe halisi ndani yake na akaweze kuelimika, ufahamu wake ukaweze kufunguka zaidi katika haya ambayo tutajifunza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Amen. Hallelujah. Basi karibu sana wewe ambaye unanifuatilia. Endelea kushare, lakini endelea kunijulisha kwa comment unatazama kutokea wapi na namna ambavyo unaweza kuisikia sauti hii na jinsi ambavyo picha inakufikia, video inaonekana clear au la. Ningependa kupata mrejesho wako ili tuweze kwenda pamoja. Somo ambalo tunajifunza ninalokufundisha muda huu, nimesema ni aina tano za watu ambao watatawala siku za mwisho. Watatawala wapi? Hapa duniani. Katika utangulizi huu ningependa ufahamu ukweli kwamba Yesu Kristo hakuja duniani. Au nianze kwanza na Mungu mwenyewe kuumba toka alipomuumba Adamu na Eva. Hakuwaumba waje duniani wafe waende mbinguni. Aliwaumba ili waishi duniani. Na baada ya kutenda dhambi, Mungu bado akamtoa Yesu Kristo ambaye ni mwana wake wa pekee, kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima milele. Yesu pia hakuja duniani kuiondoa dhambi ndani yetu ili tu watakatifu tufe twende mbinguni. Alikuja ili tumpokee kuwa Bwana maisha yetu tukiishi hapa duniani mpaka siku ya sisi kwenda mbinguni. Kwa hiyo Yesu Kristo ametupa nafasi pia ya sisi kuweza kuishi hapa duniani. Zaidi yeye ameutambulisha ufalme wa Mungu ndani yetu. Na huu ufalme unatusaidia kuweza kutawala katika majira yetu hapa duniani. Huu ufalme unatupa mbinu, unatupa kanuni, unatuwezesha kuwa na mfumo wa kipekee wa kuweza kuyatawala maisha hapa hapa duniani. Kwa Yesu Kristo amekuja kutuongezea uwezo, ametupa uwezo, ametuhamisha, ametuleta katika ulimwengu mwingine ili tuweze kuishi hapa duniani, tutawale hapa duniani. Kwa hiyo Yesu kwenye maisha yetu, namba moja ni kwa ajili ya maisha ya hapa duniani, lakini namba mbili ni kwa ajili ya maisha ya hapa duniani. Unamhitaji Yesu kwa ajili ya maisha hapa duniani na unamhitaji Yesu kwa sababu ya maisha ya baada ya maisha hapa duniani, kwa sababu kuna maisha baada ya kifo. Mwili wako utakapooza kwenye ardhi, roho yako bado inahitaji kuishi mahali pengine, na hapa duniani ndio eneo zuri, ndio uwanja wa kufanya maamuzi kwamba ni wapi utaishi baada ya maisha, ni wapi roho yako itaishi baada ya maisha ya hapa duniani. Kwa sasa kila mmoja anaishi hapa duniani, hii dunia inatawaliwa kwa mbinu, dunia inatawaliwa kwa siri. Yoyote unayemuona anatawala hapa duniani ana siri. Yoyote unayemuona anamiliki hapa duniani ana siri. Yoyote unayemuona anaendesha maisha yake bila misukosuko au anaendesha maisha yake katika kiwango kikubwa cha mafanikio, ujue ana siri ambayo inamwezesha yeye kuendesha haya maisha. Na sio watu wote ambao wanafanikiwa duniani. Kwa hiyo kila mtu anayefanikiwa na siri nyuma yake, ambayo hawa wanaofeli hawana hiyo siri. Ninaita mbinu za aliyefanikiwa siri kwa sababu waliofeli hawana hizo mbinu. Kwa hiyo sasa hapa tunakwenda kuangalia aina za watu ambao watatawala na wanatawala siku hizi za mwisho.
Kabla tujaanza kuangalia hizo aina, nikupe tafsiri fupi kuhusiana na sentensi ya siku za mwisho. Siku za mwisho ni siku gani? Ni majira au nyakati ambazo sasa tunaishi. Siku za mwisho ni siku ambazo watu wote wanangojea ujio wa Bwana Yesu. Ndio maana ukisoma maandiko matakatifu toka enzi za Yesu Kristo, Yesu anaelezea zile siku kwamba ni siku za mwisho. Mitume wanaelezea zile siku kwamba ni siku za mwisho. Kwa hiyo siku zote tunazoishi punde tu Yesu alipokufa, kufufuka na kupaa, zinaitwa siku za mwisho, kwa sababu saa tusiyoijua Yesu Kristo atakuja kulichukua kanisa. Inawezekana isiwe leo, inawezekana isiwe kesho, ikawa saa yote kuanzia sasa. Kwa hiyo ndio maana siku zote zinaitwa siku za mwisho. Kwa hiyo hizi siku tunazizungumzia siku pale ambapo tayari Yesu Kristo alishakuja, akafa, akazikwa, akafufuka, na sasa kila mtu anakaa akimngojea, kwa sababu wakati wowote anaweza kurudi kulichukua kanisa. Hizo ndio siku za mwisho. Kwa hiyo moja kwa moja baada ya kuangalia utangulizi huu, twende tukaone aina tano sasa za watu ambao watatawala siku za mwisho. Aina ya kwanza ya watu watakaotawala siku za mwisho ni watu wenye nguvu. Aina ya kwanza ni watu wenye nguvu. Hakuna mtu anayeweza kutawala duniani katika siku hizi za mwisho pasipo nguvu. You need power to reign. You need power to take over and over God here on earth. Ili uweze kutawala, ili uweze kumiliki, ili uweze kuwa na nafasi katika hii dunia, ni lazima uwe na nguvu. Maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 12, Yesu Kristo anasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Kwa lugha ya Kiingereza kwenye King James Version ameongea sentensi nzuri, anasema and from the days of John the Baptist until now the kingdom of heaven suffereth violence and the violent take it by force. Hakuna mtu ambaye anaweza kukaa katika ufalme pasipo nguvu. Ukisoma maandiko kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 20 nasema, kwa kuwa ufalme wa Mungu hauko katika maneno, ufalme wa Mungu uko katika nguvu. Sasa ninaposema watu wanaotawala siku za mwisho ni watu wenye nguvu, kuna aina kuu mbili za nguvu, na ndani ya kila aina hizi mbili za nguvu kuna aina nyingine za nguvu. Kuna nguvu ya kwanza ni nguvu ya nuru, na kuna nguvu ya pili ni nguvu ya giza, au tuseme nguvu ya nuru na nguvu za giza, the power of light and the power of darkness. Nguvu za nuru ni nguvu zinazotokana na Mungu, ni nguvu zinazotokana na Yehova, ni nguvu zinazotokana na Yesu Kristo, ni nguvu zinazotokana na Roho Mtakatifu. Katika nguvu hizi za Mungu ndipo tunaona kuna nguvu zinazozalishwa na neno la Mungu. Tunaona kuna nguvu za kupata utajiri. Mungu anasema mimi ni Bwana nikupae nguvu za kupata utajiri. Tunaona kuna nguvu za kushinda, power to overcome. Tunaona kuna nguvu za kufanikiwa, power to prosper. Maandiko matakatifu yanaelezea, anasema si kwa nguvu wala si kwa uweza, bali ni kwa Roho, asema Bwana wa majeshi. Not by power, not by my might, but by the Spirit of God. Kuna nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo siku za mwisho wanaotawala ni watu wenye nguvu. Kundi la kwanza ni watu wenye nguvu za Mungu, ni watu wenye nguvu za nuru. Kama hauna nguvu za nuru, huwezi kutawala hapa duniani. Lakini kundi la pili ni nguvu za giza, the power of darkness. Ndio maana unasikia kuna satanic societies, jamii za kishetani, unasikia Freemasons, unasikia sijui occult families, familia za kipepo, watu ambao wamefanya maagano, wamechinja watu, wametoa damu, wametoa kafara ili waweze kumiliki mjini, ili waweze kumiliki duniani, ili wawe viongozi, ili wawe wanasiasa, ili wawe washike nyadhifa za kiserikali. They have to give offering, they have to give to sacrifice people. Wanawaua mpaka watoto wao kuwazaa ili wajipatie nguvu ya kutawala. Kwa hiyo if you don't have the power of light, you need the power of darkness to overthrow, to reign here on earth. If you don't have the power of darkness, then choose the power of light, because it is the power which any kind of power cannot overcome it. Maandiko matakatifu kwenye kitabu cha waraka wa Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari ule wa 5 anasema, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kwa hiyo nguvu pekee ambayo unahitaji, ambayo nguvu za giza, wachawi, mafrimason, mashetani hayawezi kuishinda, ni nguvu ya Yesu, ni nguvu ya nuru. Maandiko yanasema nuru inang'aa gizani na wala giza halikuiweza. Kwa hiyo nguvu hizi Ambazo unazihitaji nimezungumzia ni nguvu moja ya msingi sasa ambayo ninakushauri uipokee ni nguvu ya nuru. Kwenye nguvu ya nuru ndo kuna nguvu za kiroho, ni spiritual strength. Hizi ni nguvu zinazotusaidia kupambana na mambo yote yanayohusisha masuala ya kiroho. Lakini kuna nguvu za kiakili, intellectual strength, ni nguvu zinazotokana na maarifa na hekima ya kimungu zinazotusaidia kutawala na kukabiliana na mambo na changamoto mbalimbali hapa duniani. Lakini nguvu nyingine ni nguvu za kifedha. Ukisoma maandiko matakatifu kwenye kitabu kile cha Mithali sura ya 22 mstari wa 27, Mithali 22:27, utaona hilo andiko kwenye kitabu cha Mithali sura ya 22 mstari wa 27. Mithali sura ya 22 mstari wa 27. Neno la Mungu linasema hivi, kama kwenye Mithali sura ya 22 mstari wa Mithali sura ya 22 mstari wa 27. Ngoja tuliangalie neno vizuri. Okay. Sorry. Mithali tuliangalie hilo andiko. Mithali 22, sorry, ni Mithali 22 mstari wa 7. Kwa anasema Mithali 22 mstari wa 27. Ni Mithali 22 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema hivi, tajiri umtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye. Tajiri humtawala maskini. Tajiri humtawala maskini. Kwa hiyo maandiko hapa yanaonyesha wazi kabisa, kama hauna nguvu hauwezi kutawala. Wanaotawala ni wenye nguvu. Wenye nguvu, kuna nguvu ya kifedha. Wenye nguvu ya kifedha ndio wanaotawala. Kwa hiyo kwenye watu wenye nguvu kuna aina watu ambao wana nguvu ya kifedha, wana nguvu ya kiroho, wana nguvu ya kiakili. Hawa ndio watu watakao tawala siku za mwisho. Mithali 22 mstari wa 7. Tajiri mtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye. Hayo ni maandiko matakatifu. Lakini kwenye kitabu cha Marko sura ya 3 mstari wa 27. Marko sura ya 3 mstari wa 27. Marko sura ya 3 mstari wa 27 anasema hivi, Yesu Kristo anasema hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu ili na kuviteka vitu vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Kwa hiyo mwenye nguvu kidogo atatawaliwa na mwenye nguvu kubwa. Na maandiko yanasema mtu akizimia siku ya taabu, nguvu zake ni chache. Kwa hiyo unahitaji kuwa na nguvu ili uweze kutawala. Nimezungumzia pia nguvu za kiakili, maanake ni intellectual strength, nazungumzia knowledge and wisdom. Maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Hosea sura 4 mstari wa 6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa kuwa na maarifa. Maanake maarifa ni silaha inayoweza kuzuia maangamizo. Ikiwa ujinga umekutawala unaweza kuangamizwa kwa urahisi, lakini ukiwa ni mtu mwenye maarifa na hekima unaweza kuyashinda maangamizo. Kuna hatari utaziepuka kwa sababu ya maarifa. Kuna changamoto utazitatua kwenye maisha kwa sababu ni mtu mwenye akili, ni mtu mwenye maarifa. Aina ya pili ya watu ambao nazungumzia inalingana na jambo ambalo nimekuwa nikilizungumza hapa mwishoni. Nimelisemea hapa. Aina ya pili ya watu watakaotawala sasa duniani ni watu wa maarifa, ni watu wenye akili, ni watu wenye elimu, ndio watu watakaotawala. Ndio maana maandiko yanasema kabisa siku za mwisho maarifa yatafanya nini? Yataongezeka. Siku za mwisho maarifa yataongezeka. Kwa hiyo watu watakaotawala siku za mwisho ni watu wenye maarifa. Maarifa haya tunazungumzia informations, kwa sababu education is a transformation of knowledge from one person to another. Ni kutolewa kwa maarifa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo nazungumzia ujuzi, hekima, akili kwa ujumla. Watu wenye akili, akili ya kwanza ni watu ambao wana maarifa kutoka kwenye neno la Mungu. They have divine knowledge, supernatural knowledge, the knowledge beyond the nature. Wana maarifa ambayo yamepita asili ya kawaida. Watu wenye maarifa, wenye akili, au watu watakaotawala. Lakini pia watu wenye maarifa ya mambo mbalimbali, watu wenye maarifa kuhusiana labda na sayansi, wenye maarifa kuhusiana labda na teknolojia, watu wenye maarifa kuhusiana na afya, watu wenye maarifa kuhusiana na masuala ya fedha, ya uchumi. Hawa ndio watu watakaotawala siku za mwisho.
Maandiko yanaonyesha wazi kwenye kitabu kile cha Zaburi sura ya 14 mstari wa 2, anasema Mungu alichungulia duniani aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Bwana. Mtu mwenye akili amtafutaye Bwana. Unaona mpaka Mungu mwenyewe kumbe anafanya kazi na watu wenye akili. Mungu mwenyewe anafanya kazi na watu wenye akili. Kwa hiyo unahitaji kuwa mtu wa akili kwenye siku za mwisho. Wajinga ndio watu watakaoteseka siku za mwisho. Wajinga ndio watu watakaokuwa wanaangamia, ndio watu watakaokufa hovyo kwenye siku za mwisho. Kwa sababu siku za mwisho watakaoshinda ni wenye akili, watakaotawala ni wenye akili, watakaomiliki ni wenye akili. Kuna utajiri mwingi upo hapa duniani unaowangojea watu wenye akili ili wauchukue. Mtu ambaye ana akili akisogea anachapwa, kwa sababu wajinga waruhusiwi kumiliki wa utajiri. Wanaoruhusiwa ni wenye akili, ni wenye maarifa. Wapi tunaweza kupata maarifa? Maarifa ya kwanza ambayo ni maarifa pekee yatakayoweza kukusaidia kutawala dunia, kukua mtu mwenye akili, ni maarifa ya kiungu yanayozalishwa na neno la Mungu. Maandiko matakatifu kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 24, neno la Mungu laelezea wazi kwamba Yesu anasema mtu atakayesikia maneno yangu atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mafuriko yakaja, pepo zikavuma, nyumba yake ikawa imara kwa sababu ya msingi wake ni mwamba. Lakini atakaye ya dharau maneno yangu, ambaye hata yatii hata yasikia, atafananishwa na mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Pepo zikavuma, mafuriko yakaja, nyumba yake ikasombwa, kwa sababu alikuwa ni mpumbavu, hakujenga nyumba yake katika msingi imara. Kwa hiyo siku za mwisho watakaotawala ni watu wenye maarifa, watu wenye akili. Hao ndio watu wanaotafutwa. Aina ya tatu ya watu ambao watatawala siku za mwisho ni watu wa imani. Watu wa imani, people of faith, watu wenye imani. Sasa kuna aina kuu mbili za imani. Aina ya kwanza ni imani sahihi na aina ya pili ni imani potofu. Imani sahihi ni imani katika Mungu, ni imani katika Yesu Kristo aliye Bwana wetu, ni imani katika Roho Mtakatifu, ni imani katika neno la Mungu Yehova. Lakini imani potofu ni imani yoyote inategemea miungu, inategemea mali, inategemea fedha, inategemea kitu kingine chochote. Kama your belief ina depend on things, money, wealth, house, cars, imani yako ni potofu. Imani sahihi inatakiwa kudepend on the word of God. Ndio maana neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17, anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kinacho strengthen faith, kinacho create faith ni word of God. Kwa hiyo ukitaka kuwa mtu wa imani, jenga urafiki wa karibu na neno la Mungu, kwa sababu hiyo ndio imani pekee inayoweza kushinda. Hiyo ndio imani pekee inayoweza kufungua njia, kufungua milango iliyofunga. Maandiko matakatifu kwenye kitabu kile cha, tuone kwenye kitabu kile cha Waefeso sura ya, twende ile sura ya 6. Maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 16 pale. Waefeso sura ya 6 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema hivi kuanzia 16, zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Hasemi mishale mitatu, hasemi mishale mitano, anasema mishale mingapi? Yote ya yule mwovu. Kwa hiyo imani ni ngao inayotusaidia kuzima, kuzuia, kunyamazisha mishale yote ya yule mwovu, ikiwemo magonjwa, matatizo, changamoto, kila mashambulizi yoyote ya nguvu za giza. You can shut them off, you can shut them down by faith. Kwa unahitaji imani, kwa sababu imani ndio ngao ya kuzima, ndio nguvu ya kuzima. Maanake faith is power, imani ni nguvu, na zaidi ya yote imani ni kanuni ya mtu anayeamini. Ndio maana maandiko yanasema kwenye Waebrania pia 10:38, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Maanake kuishi kwa imani sio kusubiri vitu vitokee, kwa sababu unaamini, utasababisha vitu vitokee kwa hiyo imani. Nothing can limit the authority of God to be manifested in your life, but only your belief, only your belief. Mungu anaponya, Mungu anaokoa, Mungu anafungua, lakini imani yako inahitajika. Tuangalie maandiko matakatifu, tuone maajabu ya imani, maajabu makubwa ya imani kwenye kitabu kile cha Waebrania sura ya 11 kuanzia mstari ule wa 32. Tuone maajabu ya imani. Kwa nini ninakufundisha kwamba siku za mwisho watakaotawala dunia ni watu wenye imani? Na kuna aina kumi za imani, nimesema imani sahihi na imani potofu. Lakini wa imani potofu hawatatawala muda mrefu. Hapana, watakaotawala zaidi ni watu wenye imani sahihi.
Kwa sababu imani potofu haidumu. Imani potofu ni imani inayoyumba, ni imani yenye hofu na mashaka, sio imani ya kutegemea. 32 anasema hivi, Waebrania 11:32, nami niseme nini tena? Maana wakati usingenitosha kuleta habari za Gideoni na Baraka na Samsoni na Yefta na Daudi na Samueli na za manabii, ambao kwa imani walishinda milki za wafalme. Namba moja, we overcome by faith. Ndio maana unahitaji imani. Ndio maana siku za mwisho watakaotawala ni wenye imani, watakaoshinda nguvu za giza, watakaoshinda vita, watakaoshinda machafuko ni wenye imani. Angalia, Tanzania ni nchi pekee ambayo tunaendelea na mambo yetu kama kawaida. Tumenyamazisha korona kwa sababu tuna imani, tuliamini katika Mungu. Mataifa mengine sasa hivi nayo yanaanza kuiga, yanapata matokeo. Watakaotawala siku za mwisho ni wenye imani. Kuwa na imani hakutazuia magonjwa ya mlipuko, hakutazuia magonjwa kama korona, hatazuia uwepo wa magonjwa kama Ebola, lakini kuwa na imani kutazima mishale yote ya yule adui, ikiwemo magonjwa kama korona. Kuwa na imani hakutazuia uwepo wa wachawi. Kuwa na imani hakutazuia uwepo wa Freemason na vyama vya kishetani, lakini wenye imani ndio tutakaozima mishale yote yenye moto, ikiwemo vyama vyote vya kishetani, ikiwemo uchawi na ushirikina na kila aina ya tatizo. Hapa tunaona hawa kwa imani walishinda milki za wafalme, walitenda haki, walitenda haki. Wanaotenda haki ni wenye imani, walipata ahadi. Tunarithi ahadi kwa imani. Tumeahidiwa kuwa kichwa na wala sio mkia. Tumeahidiwa baraka tuingiapo na tutokapo. Tumeahidiwa kuinuliwa na kuketishwa na wakuu. Tumeahidiwa kwamba Bwana ni mchungaji wetu, hatutapungukiwa na kitu. Tumeahidiwa kustawi, tumeahidiwa kuwa na afya. Hizi ahadi zote tunazirithi kwa imani. Kwa hiyo imani ni mkono pekee unaochukua vitu vya rohoni na kuvifanya kuwa halisi katika mwili. Mara nyingi nimekuwa nikisema kwamba faith is the heavenly currency. Imani ni sarafu ya kimbingu, inaweza kununua chochote kutoka kwa Mungu. Hauhitaji fedha ya mkononi ili ununue. Huhitaji kutoa sadaka sijui mbegu kubwa ili ubarikiwe. Unahitaji kuwa na imani ili kupokea baraka ambazo Mungu ameshaziachilia kwenye maisha yako. Tunaendelea, anasema walifunga vinywa vya simba. Huyu ni kina Daniel, anaelezea hatari namna hii. Anasema ambao kwa imani walishinda milki, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu. You'll be strengthened when you have faith. Wenye imani wanatiwa nguvu, wanawezeshwa. Walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni kwa sababu walikuwa na imani. Watakaotawala siku za mwisho ni majitu ya imani, ni watu wenye imani. Waoga, wenye hofu hawawezi kutawala katika hii dunia, hawawezi kufanya chochote. Wanaogopa kuanza biashara kwa sababu watarogwa, wanaogopa kuwa viongozi kwa sababu watapigwa risasi. Lakini ukiwa na imani unajua kwamba you are heavenly protected, spiritual protected. You are surrounded by angels because you are the righteous of God. You are the child of the light. Darkness cannot overcome you. You are man of faith. Amen. Anaendelea anasema walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni. Wanawake walipokea wafu waliofufuliwa. Siku za mwisho tarajia kuanzia hapa kwa neema ya Mungu, kuanzia hapa hapa Tanzania, ikiwemo kwenye huduma ya ABC Global, tarajia kuona wafu wakifufuliwa. Anasema wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa. We tolerate by faith. Watu wanaoweza kuvumilia ni watu wa imani, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Anasema wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendewa mabaya. Watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao, walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao, hawakuipokea ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Watu wa imani ndio watakaotawala siku za mwisho. Aina ya nne ya watu watakaotawala. Kumbuka tunajifunza aina tano. Aina ya nne ni watu wa rohoni, spiritual people, supernatural people, extraordinary people. Hawa ndio watu watakaotawala siku za mwisho.
Watu wa rohoni, watu wanaoona visivyoonekana. Paulo anawaambia Wakorintho sura ya kwanza mstari wa 4, amini Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 18, anawaambia tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, kwa sababu vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Watu ambao watakuwa wanaona visivyoonekana kwa macho yasiyoonekana, watu wenye mikono isiyoonekana, watakuwa wanachukua vitu hujui kimechukuliwaje. Watu ambao wana masikio ambao hayaonekani, yanasikia ambavyo wengine hawavisikii. Hao ndio watu wa rohoni, spiritual people, watu waliozaliwa kwa roho. Hao ndio watu watakaotawala siku za mwisho, watu ambao wamempokea Yesu Kristo kuwa Bwana wa maisha yao, watu ambao wamempokea Roho Mtakatifu, Roho anatawala pamoja nao, watu ambao ni huru, hawafungi wala hawazuii chochote, watu ambao Kristo ambaye ni mwisho wa sheria anakaa ndani yao. Nothing can limit them, nothing can move them, nothing can stop them. Hao ndio watu ambao watatawala siku za mwisho, wanaitwa watu wa rohoni. Watu wa rohoni maana yake ni spiritual people, ni watu wa kiroho. Watu wa rohoni ndio watakaotawala siku za mwisho. Kuna mikono ya kiroho, kuna macho ya kiroho, kuna nguvu za kiroho nilizoelezea kule mwanzo, watu wenye nguvu, kuna nguvu za kiroho. Kwa hiyo watu wa kiroho ndio watakaotawala siku za mwisho. Maandiko matakatifu kwenye kitabu kile cha Yohana Mtakatifu kuanzia sura ya 3 mstari wa 6 na wa 8. Mstari wa 6 na wa 8. Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 6 na wa 8 anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Alafu mstari wa 8 anasema hivi, upepo huvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Hao ndio watu wa rohoni. Haujui walikotoka wala wanakokwenda, ni wamepita, hauelewi. They are spiritual people. Wana nguvu ya ziada, wana akili ya ziada, wana macho ya ziada, wana uwezo wa ziada wa kufanya mambo, wa kusababisha mambo yatokee. Kwa hiyo wanakuwa na uwezo, watu wa rohoni tunakuwa na uwezo katika siku za mwisho kufanya mambo makubwa kwa njia rahisi sana, kufanya mambo makubwa katika muda mfupi. Yaani jambo ambalo ilitakiwa utumie siku 40, mtu analifanya kwa dakika 40. Imagine. Maanake ni watu ambao watakuwa na divine speed, wana kasi ya kiungu. They are supernatural people. They are operating beyond nature. Ni watu ambao wakisimama mbele ya maiti, maiti inakuwa hai, inaamka. Ni watu ambao wakisimama mbele ambaye mfupa umevunjika, mfupa unaunga. Ni supernatural people. They walk supernaturally. Wanafanya vitu katika namna ya kiroho, katika namna ya uweza mkubwa sana. Hao ndio watu wa rohoni. Kwa hiyo sasa kama unanisikiliza wewe, kataa kuwa mtu wa mwilini. Kataa kuwa mtu wa mwilini, kwa sababu hata watu wa gizani ni wa kiroho. Watu ambao shetani ametawala maisha, wameuza nafsi zao kwa shetani. Watu ambao shetani ndio baba yao ni watu wa kiroho. Wewe unaenda kuanza biashara mahali kama mtu wa kimwili. Wewe unaamua kuanza huduma mahali, huduma ni jambo la kiroho, unaanza kama mtu wa mwilini. Wewe unaamua kuingia kwenye ndoa kama mtu wa mwilini, utakosea, hutafika mahali, utaishia njiani. Lazima ujue kila kitu kina sasa hivi katika siku za mwisho, everything is spiritual, everything, everything. Hata kucheka ni kiroho, hata kula ni kiroho, everything is spiritual. Kwa hiyo mwenzako unaweza ukaona anacheka, ukaona jambo la kawaida, kumbe mwenzako akicheka anabadili huzuni kuwa furaha. Kumbe mwenzako akicheka anabadili habari mbaya kuwa habari njema. Everything is spiritual. Amen. Watu wa mwisho sasa watakaotawala. Tuko pamoja? Watu wa mwisho watakaotawala sasa ni watu wa vipawa, ni watu wenye vipaji, watu wenye karama ndio watakaotawala. Hao ndio watu watakaotawala siku za mwisho, watu wenye vipawa, watu wenye vipaji, watu wenye karama. Sasa hivi unaona, tuangalie pande zote, wa nuru na wa giza, hata watu ambao hawana Yesu, lakini kwa sababu tu they have gift, they have talents, wanatawala, wanaimba, wanaigiza, wanaandika vitabu, wanatawala. Kwa sababu tu wanacheza mpira, ni wachezaji wa mpira, wanatawala, wanalipwa hela nyingi. Wewe unaangalia mpira dakika 90 tu, lakini mwenzako anapokea zaidi ya milioni 90 kwa mpira tu. Umemwangalia dakika 90, anapokea hela nyingi sababu ya kipawa, kwa sababu ya kipaji. Leo unaona watu wanaajiriwa pia kwa ujuzi. Kwa hiyo kuna mahali lazima uajiriwe kwa akili, kwa elimu, kwa maarifa, lakini kuna mahali they don't consider your qualification about your education, your educational level. Hawaangalii you have masters, you have degree, you have diploma. Wanaangalia what you can do, what you can perform. Wanaangalia your potential, your inner potential, your ability.
Whether it is your talent or gift, ni kitu gani unaweza kukifanya ukikifurahia, ni kitu gani unaweza kukifanya hata kama haulipwi. Wanaangalia kitu ambacho you can do it well, you can perform it well, zaidi ya mtu aliyesoma. Watu watakaotawala siku za mwisho ni watu wenye vipawa. Kama unataka kutawala, hakikisha unajua kipawa chako, na ukishajua kipawa chako hakikisha unakitumia. Usilale, usikubali kuwa na karama ambayo unasema nitaanza, nitaanza. Rebuke and overcome the spirit of procrastination. When you say I will start this, you have to start it. You start where you are, you use what you have and you do what you can. Unaanzia pale ulipo. Kipawa kinataka uanzie hapo ulipo. Kipawa ndio mtaji wako wa kwanza, na huu mtaji unahitaji utayari. Ukiwa tayari utaanza. Kwa hiyo usije ukasema kuna siku tu nitatoka. Hautatoka mpaka Yesu anarudi, hautatoka mpaka unakufa. Lazima ukubali kutumia kipawa na karama ulionayo. Amen. Tuangalie andiko kwenye kipengele cha mwisho. Zaburi ya 42 mstari wa 12. Zaburi ya 42 mstari wa 12. Maandiko yanasemaje kwa Zaburi ya 42 mstari wa 12? Anasema hivi. Zaburi ya 42 mstari Zaburi. Tuangalie maandiko kwenye kitabu cha Zaburi ya 45 mstari wa 12, sorry. Zaburi ya 45 mstari wa 12, sio Zaburi ya 42. Anasema hivi, na binti Tiro analeta kipawa chake. Alafu anasema nao matajiri wa watu watajipendekeza kwako. Matajiri wanajipendekeza kwa mtu mwenye kipawa. Unafikiri wataacha kuleta utajiri? Tunasoma habari za Suleiman, jinsi ambavyo malkia alikuja akaleta mali na fedha ili kujipatia hekima kutoka kwa Suleiman. Maana aligundua kwamba Suleiman ana kitu cha kipekee, ni kipawa, it is a gift. Alikuwa na kipawa cha hekima. Hapa tunaona anasema kwamba mfalme anasema na binti Tiro analeta kipawa chake. And the daughter of Tyre shall be there with a gift, even the rich among the people shall entreat thy favor. Manake mtu mwenye kipawa atapata kibali kwa njia rahisi, atakubalika. Angalia watu wengi leo wenye fedha, matajiri, ni watu ambao walikubali kutumia vipawa walivyopewa na Mungu. Elimu nyingine tunapewa na watu. Mtu amejifunza, unaenda darasani unafundishwa, lakini kuna kipawa ulichopewa na Mungu. Ndugu yangu, ukikubali kukitumia hicho unatoka. Ukikubali kutumia hicho, majira ya kulia yameisha. Tumia kipawa chako kwa utukufu wa Mungu. Use it for the glory of the Lord. Kwa sababu kama utaamua kutumia kama watu wa giza, itakufaidi nini kuupata ulimwengu wote na kuipoteza nafsi yako? Kwa sababu mwisho wa siku nimekwambia Yesu tunamhitaji kwa ajili ya maisha ya sasa na kwa ajili ya maisha ya baadaye baada ya hapa, kwa sababu kuna siku roho yako itaacha mwili. Kitendo tu cha wewe kuona unapanda mti wa mpapai na unakufa, unafuga kuku anakufa, ni dalili tosha kwamba wewe hautaishi milele, bila kuhesabu ushahidi wa kuona watu wanadamu wenzako wakifa. Mwili wako hautaishi hapa duniani milele. Sisi Paulo anasema ni wapitaji na wasafiri katika dunia hii. Andiko la mwisho kwenye kitabu kile cha Mithali sura ya 21 mstari wa 14. Mithali 21, Mithali sura ya 21 mstari wa 20 na mstari wa 14 anasema hivi: kipawa cha siri hutuliza hasira, na rushwa bindoni humliza ghadhabu kali, humliza ghadhabu kali. Kipawa cha siri hutuliza hasira.
Hapo bado tunaona ni nguvu ya kipawa, jinsi ambavyo kipawa kinaweza kufanya. Kipawa kinavutia watu, kipawa kitakufanya usimame mbele ya wafalme, kipawa kitakufanya usimame mbele ya wenye heshima, mbele ya wenye elimu waliokuzidi elimu. Unasimama mbele yao, unawaambia punga mkono, sema yeah, na wao wanapunga. Wasomi wenye degree na masters, wewe hujasoma, lakini una kipawa. Sasa nikusisitize unayetazama, Roho Mtakatifu, kusoma kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 12 kuanzia mstari wa 4, ndiye anayetoa karama na anaelezea karama ambazo ndizo zenye nguvu kuliko zote. Karama zenye nguvu ni karama zilizotolewa na Roho Mtakatifu, kwa sababu ukiwa na hizo karama na ukaendelea kutunza uhusiano wako na ibada yako na Roho Mtakatifu, una uhakika wa kuishi vizuri hapa
Duniani na kurithi ufalme wa Mungu, kuwa miongoni mwa watu watakao mlaki Bwana Yesu siku ile ya mwisho. Mpenzi ambaye
Umenisikiliza, nimefika mwisho. Vitu ambavyo tumejifunza hapa ni vitu vitano. Somo ambalo tumejifunza ni somo linalosema aina tano za watu watakaotawala duniani siku za mwisho. Aina ya kwanza tumesema ni watu wenye nguvu za kiroho, nguvu za kiakili, nguvu za kifedha na nguvu za kimwili pia, kwa sababu hata ukiwa dhaifu umelala kitandani,
Ningependa ushare video hii na watu wengine watazame. Ulikuwa pamoja na mimi mtumishi wa Mungu Apostle Astton kutoka katika huduma ya Assembly of Believers Church ABC Global Dodoma. God bless you.